Leo tumesign nyongeza ya mkataba wetu. Of course ni mkataba mpya, lakini ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya Young Africans na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya SportPesa, na umekuwa mkataba mnono, mkataba bora kabisa wa kihistoria kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni contract ambayo ina urefu wa miaka 3, lakini ndani yake ina thamani ya bilioni 21.75. Ilikuwa ni kazi kidogo nzito kwa maana ya SportPesa kupata na hii chance ya kuidhamini Young Africans kama mdhamini mkuu, kwa sababu competition ilikuwa kubwa. Kampuni nyingi zilikuwa zimevutiwa na kuidhamini Young Africans na palikuwa pana ushindani mkubwa wa ofa, lakini ofa ambayo imenyooka, ofa ambayo ilikuwa haina maelezo mengi kwa uongozi wa klabu yetu Young Africans ni ofa ya kampuni ya SportPesa, hivyo tukakubaliana nao tuongeze mkataba kwa kipindi kingine cha miaka 3. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na hafla yake imekuwa nzuri iliyofana siku ya leo.
Ali, miaka 8 si midogo na bado mnaendelea kuwa nao. Hivi kuna chachu yoyote ambapo mmeweza kuipata kwa hii kampuni ya SportPesa?
Ya, moja katika sifa kubwa ya SportPesa ni kutokuwa wababaishaji. Ni kampuni ambayo ukikubaliana kwenye makaratasi ndicho ambacho kinafanyika. Lakini la pili ni familia yetu. Ni sehemu ambayo watu wanajua mpira na wanausupport mpira kwa ujumla. Ndio maana tumeweza kukaa miaka 8 na hapajatokea shida yoyote ya kupelekea tukashindwana. Ziko timu hapa zilisaini mikataba kwa muda wa miaka 5, lakini baada ya miaka 3 kampuni zikagundua zimeingia chaka, zinapata hasara, hakuna thamani wanaoipata, wakavunja mikataba. Lakini sisi ukiangalia miaka 8 inathibitisha ubora wa Young Africans, lakini pia thamani ambayo SportPesa analeta kwenye timu yetu, thamani ambayo haina mfano. Hivyo tunaendelea kushirikiana naye na tunaamini miaka 8 ambayo tumefanikiwa, basi hii mitatu patakuwa na mafanikio mengine makubwa zaidi kwa klabu yetu.
Mmeweka tahariki kubwa katika mitandao ya kijamii.
Kwa nini wanakutegea kwanza kwenye maswali?
Yaani nataka niulize bana.
Ngoja kwanza, sijasema uulize. Kwa nini mnamtegea? Haya, maliza la mwisho.
Mmeweka tahariki kubwa katika mitandao ya kijamii mpaka wengi wakataka kujua, je, siku hii mna nini hasa? Maana ilikuwa ni tangazo la babu kubwa. Kwa hiyo tungependa uzidi kuwajulisha wananchi ili waweze kufahamu hiyo tahariki hasa ambayo mmeweka nayo kuweza kutazama, kuliko leo wameweza kushuhudia baada ya kuzungumza, lakini ningependa kusikia kwako wewe kama ni msemaji wa klabu ya
Unaitwa nani dadangu?
Swabra Mohamed.
Swabra Mohamed. Nikuhakikishie Swabra, maswali yako mawili ya kwanza hakuna hata mmoja aliyeyasikia na hakuna hata mmoja atakayoyapandisha. Walikuwa wanasubiri swali hilo sasa ndo waanze interview. Na